Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Tunaendelea kukanusha na somo lililopita tulisoma kuhusu nafsi ya pili umoja. Leo tuko nafsi ya pili. Tuandike pamoja. Nafsi ya pili nini? Wingi. Nafsi ya pili wingi. Sawa sawa. Nafsi ya pili is the second person. Na tulisema nafsi ya kwanza ni mimi, I, sisi, we. I in singular, we in plural. Nafsi ya pili, wewe, wewe katika umoja, singular you, plural you, nyinyi. Sasa leo tutakuwa tunazingatia nafsi ya pili wingi ambayo ni nyinyi. Sana sana hili ndilo neno ambalo litakuwa linajirudia. Nyinyi wakati uliopo, sawa sawa. Kwa hivyo tafute kitenzi kwanza. Kwa mfano tuseme kitenzi kipi? Lala. Nyinyi mnalala. Na kama kawaida lazima niwaonyeshe vile ambavyo tumetengeneza hili neno mnalala. Kumbuka kila nafsi lazima ikuwe na kiambishi chake. Kwa mfano, mimi ni, sisi tu. Wewe u, nyinyi m. Nyinyi m. Ingekuwa wewe tungesema wewe u nalala. Mimi ni nalala. Sisi tu nalala. Lakini sasa ni nyinyi, nyinyi m. Na ni kuonyesha nini? Wakati uliopo sasa hivi. Now. Present tense. Now. Na. Lala ni kitenzi, the verb. Kitenzi, the verb. Sawa sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza hilo neno mnalala. Sawa sawa. Sasa nyinyi mnalala, tukikanusha tunakataa. Nyinyi mnalala, kataa utasema nyinyi hamlali. Sijui kama unanipata. Nyinyi mnalala. Nyinyi hamlali, si hamu. Hilo ni jambo pia lingine ambalo wanafunzi wangu hukosea sana. Si hamu lali, ni hamu. Hebu tamka m pamoja na mimi twende. Nyinyi mnalala. Nyinyi, wacha tuandike pamoja ili uone kile ambacho Bi Mercy anasema. Nyinyi hamlali, na unaweka kikomo hapo. Unaona kile ambacho Bi Mercy anajaribu kuwaambia? Kwa hivyo mna lala inabadilika inakuwa ham lali. A inabadilika inakuwa i. Sana sana katika wakati uliopo, the present tense, a inabadilika inakuwa i. Tukisema nyinyi mlikula, lakini wacha tutaendelea kwanza. Ama kusema nyinyi mlilala, nyinyi hamkulala. Kwa hivyo tense, when the tense changes, this also changes. Lakini kwa sasa we kumbuka tu hapa, nyinyi mnalala, nyinyi hamlali. So mna changes to ham, ham. Sawa sawa, usisahau mnalala, hamlali. Tujaribu kitenzi kingine au sentensi nyingine. Sentensi ya pili tutasema nyinyi mnaketi. Aha, kuna rafiki yetu ambaye anataka kujaribu. Nyinyi mnaketi, tutasema nyinyi hamketi. Vizuri. Nyinyi hamketi. Kwa sababu kama tulivyosema mna inabadilika inakuwa ham. Haya basi, kitenzi kifuatacho tuseme nyinyi mnapika chakula. Kumbuka Bi Mercy alikuambia kuwa kitu ambacho kinabadilika hapa ni nini? Kitenzi peke yake. Kwa hivyo usibadilishe chakula, usibadilishe nyinyi. Maneno yote yanabaki vile vile isipokuwa kitenzi. Kwa hivyo hapa tutasema nyinyi, tutasema nini? Nyinyi ham, vizuri, hampiki. Nyinyi hampiki chakula. Naam, nyinyi hampiki chakula. Sentensi yetu ya nne itakuwa nyinyi mnaenda, samahani, nyinyi, nilikuwa nataka kusema mnapenda. Nyinyi mnapenda mchezo. Najaribu ili hizi sentensi zitoshee hapa. Tukikanusha, kumbuka hapa tumesema ni mnapenda. Kosoe hapo Bi Mercy. Nyinyi mnapenda mchezo. Kumbuka tumesema tu unakanusha kitenzi, the verb, the doing word, the one that talks about the action. Nyinyi mnapenda mchezo. Nyinyi hampendi mchezo. Ukiangalia hapa Bi Mercy amekanusha tu mnapika ikawa hampiki, mnapenda ikawa hampendi, mnaketi ikawa hamketi. Kila neno lingine limebaki vile vile. Na sasa lazima Bi Mercy akupe swali ili unijibie hapo chini. Tunapenda maswali. Haya basi, swali letu la mwisho litakuwa nyinyi mnacheka. Naam. Sasa wewe utaniambia jibu litakuwa nini? Nyinyi mnacheka. Sasa naomba wewe uniandikie jibu lako hapo chini, na natumai umefurahi sana kujiunga na Bi Mercy katika somo hili la kukanusha. Leo tumekanusha nafsi ya pili wingi. Tupatane somo lifuatalo ambapo tutakuwa tunakanusha nini? Nafsi ya tatu umoja. Nyinyi ni wanafunzi wazuri. Tuonane somo lifuatalo. Kwa heri ya kuonana.